Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya St. Anthony Media, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, na leo ni siku ya Jumamosi katika juma la nne la mwaka C wa Kanisa. Anayeleta tafakari yetu hii ni mimi Shemasi Raymond Shao wa Jimbo Katoliki Tanga. Na leo tutafakari sehemu ya maandiko matakatifu inayotuelekeza kuendelea kumuona Mungu, kumtazama Mungu na kumtumikia yeye katika roho na kweli. Pendwa mtazamaji, Roho Mtakatifu tuliyempokea anatufanya familia moja yenye haki sawa ya kumwabudu Mungu. Hekalu la Yerusalemu sio mahali pekee anapopatikana Mungu, maana sote tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, tukisali kwa pamoja kama ambavyo tumefundishwa kusali sala ile ya Baba Yetu, Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 10. Kumbe Roho Mtakatifu anatufanya kuwa sio familia moja tu, bali mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya 16. Kumbe mgawanyiko wa chuki na vita baina wa Kristo ni matokeo ya dhambi. Roho Mtakatifu, zawadi ya Mungu kwetu, anatufundisha kupendana, kusaidiana, kuimarishana katika madhaifu yetu. Yapo mengi ambayo tunayo katika maisha yetu ya kusaidiana, kutoana sehemu moja ama nyingine kumwelekea Kristo. Kama vile wazazi wanavyosikitishwa wanapoona mgawanyiko wa chuki baina ya watoto wao, Mungu hali kadhalika anahuzunika kuona sisi kama kaka na dada katika imani tunachukiana na kusonga-songa, kusogoana na kuto kushikamana. Mwenyezi Mungu hapendezwi na tabia zetu, hapendezwi na maisha ambayo tunaishi ya kutokuthaminiana, ya kutokupendana. Tofauti zetu za kiumri, kihisia, kihistoria, kikarama au kimapato hazipaswi kutufanya tubaguane, bali ni utajiri tuliojaliwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kuhudumiana. Tunatambua kwamba tuko tofauti katika nyanja mbalimbali. Tumejaliwa karama mbalimbali na Mwenyezi Mungu. Lakini karama hizi ambazo Mungu ametujalia tuweze kuzitumia kwa ajili ya faida ya maisha yetu na haswa maisha ya wengine na kugusa maisha ya wengine, tukitambua wazi kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayetuangazia kuwa na karama hizo, ndiye anayetuangazia kuwa na vipawa hivyo, ndiye anayetuangazia pia kuwa na talanta hizo za kuitenda kazi ya Kristo kwa ajili ya maisha ya wengine. Kumbe tofauti hizi ni zawadi tulizopewa kama mawakili wema, ili tuzitumie kwa faida ya wote na si kwa faida binafsi. Tunapotumia haya katika utofauti wake, tunakamilishana na kujengana. Mungu anamwokoa mtu mmoja mmoja, lakini sio katika utengano, ila katika umoja, katika familia ya kiimani. Kinyume na maonyo na makaripio ya Nabii Yeremia kwa viongozi wazembe wa taifa la Israeli, Injili iliyoandikwa na Marko inasimulia matunda ya kazi ya mitume 12 aliowachagua Yesu ili waendeleze kazi yake ya kujenga na kusimika upya ufalme wa Mungu chini ya Kristo, mchungaji mwema aliyetoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Sehemu hii ya Injili ambayo tumesikia katika maandiko matakatifu ya leo inatoa taarifa za kurudi kwake mitume wa Yesu baada ya kuihubiri Injili. Ingawa walikuwa wamechoka sana, walijawa na furaha, kwani Kristo, nguvu ya Kristo ilitenda kazi ndani yao. Wapendwa, hata sisi, mimi na wewe, tunavotumwa kwa ubatizo wetu kwenda kuifanya kazi ya Kristo, tunakumbushwa pia kurudi na kumwambia Kristo, nimekamilisha kazi yako kwa kiwango fulani, nimekamilisha kazi yako kwa mtazamo fulani, nimekamilisha kazi yako kwa weledi fulani. Huwa tunaisahau kazi ya Kristo. Tunaendekeza pia vionjo vyetu pale ambapo tunatumwa kwa nafasi zetu katika maisha. Kumbe Yesu anawaambia wajitenge kidogo mahali pa faragha na kupumzika, wafanye tafakari, wafanye mang'amuzi ya maisha, wafanye mang'amuzi pia ya utume na kazi ambayo wametumwa. Lakini watu wengi waliwatafuta ili waendelee kuwahudumia, bado walihitaji mchango wao na kazi zao. Yesu anawaonea huruma kwa kuwa walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Hapa tunajifunza kuwa viongozi wa kiroho sharti wajisahau wenyewe, wawe tayari muda wote kuwatumikia wahitaji, hata ikibidi wao kukosa muda wa mapumziko. Ni moyo wa kujitolea mwili na roho, kuchoka kwa ajili ya kazi ya Kristo. Ni moyo wa majitoleo ambao tunapaswa kuwa nayo. Ni ile ari ya uchungaji na kujitoa kwa ajili ya maisha ya wengine. Na wajibu wa waamini ni kuwatumikia, ni kuwaombea. Wajibu wa waamini ni kuwaombea na kuwahudumia ili waweze kuwa na nguvu zaidi ya kuendelea kuwahudumia wao katika hali ya ubinadamu. Wana mahitaji ya lazima yanayowawezesha kuhudumia vyema watu waliokabidhiwa. Basi tuombe neema ya Mungu tukimruhusu Roho Mtakatifu atuongoze vyema ili tuweze kuishi kwa upendo, umoja, ili mwisho wa yote turithi ufalme na uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.